Mnyama ameendelea na anakaa kileleni, na nakwambia baridi kubwa kama unavyoona, anaendelea kupendeza na uzao mpya MBet. Niko na Roja, mambo vipi?
Mambo shwari kaka, lete mzungu safari hii. Lete mzungu, lete balaa. Lete balaa, kuna mwisho, ona balaa lake ile.
Na mwisho hayo Roja.
Sisi tuliwaambiaje watu tumpe muda yule jamaa, yule jamaa ni mzuri fundi, namuona goli aliyofunga leo. Mimi na imani katika kwenye mpaka dakika hii hamna goli bora kama mpaka dakika hii, si yuko mbeleni.
Performance unaizungumziaje?
Ya mzungu. Bara, bara, bara. Yaani mzungu anachukua ngoma na anatuliza, ana dribble na anaondoka vizuri. Ni mzuri jamaa. Maana mimi nikamwambia mashabiki wa Simba tumpe muda mshikaji. Mshikaji ni mzuri pia anaujua na maana kuna vitu atavifanya na huko mbele tunapoelekea atafanya mengi na atafunga sana na kukeshia iko kitu.
Umewaona wananchi leo?
Nimeona so umeshinda goli mbili. Lakini mnyama yuko juu pale anaongoza ligi. Unaelewa? Na sisi zumuni letu alisema media tutakaa mpaka mwezi wa tano. Mwezi wa tano mwaka tutakaa pale juu pale. Hatushuki. Simba ndo kakaa pale na maana tunakwenda mpaka kwenye ubingwa. Simba timu bora. Wewe angalia burudani ya leo, chini pasi zilizopigwa leo, ule mpira soma, ule mpira sija kuona sehemu yoyote ule mpira wa leo. Simba ni hatari nakwambia mjomba. Hii timu ya msimu uliosajiliwa sio timu ya ovyo ovyo, ni timu nzuri, timu ina wachezaji ambao wana uwezo, wana nguvu, wanajua kutoa pasi na wako vizuri.
Sawa, kuna moja nyingine. Unataka kuniambia sasa swala Manzoki tuliache kwanza baada ya mzungu leo kufanya mambo.
Manzuki ana umuhimu wake, mzungu pia ana umuhimu wake. Mimi nitafurahi kama atakuja Manzuki, najua ataja kuja kuongeza kitu. Mzungu naye ana utamu wake. Umeona mwenyewe utamu wake leo leo. Na kocha akimpa zaidi nafasi yule jamaa utaniambia mwenyewe vitu vyake.
Ngoja tarudi tena. Bana, mambo vipi?
Safi safi.
Bana, mzungu umemuona?
Mimi niseme kitu kimoja, wale waliokuwa wanambeza mzungu nafikiri amewanyamazisha kidogo, amewaonyesha yeye ni mtu aina gani. Kuna kitu kimoja ambacho kipo, unajua wenzetu mpira wanafundishwa toka wako wadogo. Sasa unaposema mzungu hafai, hebu jiulize kati yako wewe na mzungu nani anayejua? Unaelewa? Yule mtu anajua, na hata ukiangalia goli lake aliyoshinda ni goli ambalo la jitihada, sio goli ambalo la kizembe. Kwa hiyo ni mtu anajua kujiposition, anajua sasa hivi anajua hadi kutafuta mpira, anatafuta mpira anatoka pembeni, unaelewa? Kwa hiyo ni mchezaji mzuri.
Sawa. Kwa jinsi ambavyo unaitazama ligi mpaka sasa raundi ya pili, unategemea ushindani wa aina gani ama ndio Simba kasha paa kileleni hashuki tena?
Mi nasema hivi, ya ligi bado mbichi sana kuzungumzia matokeo ya ubingwa, kuzungumzia nini bado kidogo. Lakini kwa hali jinsi inavyoenda, kikosi kinaanza kugain taratibu taratibu, tunaanza kupata cream, yani tunaanza kupata kutoa cream na yani tunaanza kupata kile kikosi halisia. Unaona, ila mwalimu apunguze pressure. Mwalimu wetu ana pressure sana. Timu bado inacheza inashinda, lakini performance kidogo bado ina drop. Sometimes wanakupa kitu alafu anashuka. Kwa hiyo mwalimu apunguze pressure, atulie na kikosi, ajue kabisa kwamba hapa nikimtoa fulani atamuingiza fulani, akimtoa asibahatishe. Unaelewa? Yaani Simba tuna wachezaji wazuri sana, mwalimu atulize akili yake. Asianze kuwatolea maneno ya ajabu ajabu wachezaji kwamba huyu hafai, huyu hafai. Kile kitu sio kizuri. Unaona mchezaji mwenyewe anakufa, ana lose hope. Kwa hiyo mchezaji akilose hope anakuwa hakupi kile kitu kinachostahili. Amwamini kila mtu kwa uwezo wake aliokuwa nao. Tutapata kitu kizuri.
Sawa. Ngoja turudi tena kwako. Mna alama 6 na magoli 5 tangu kuanza kwa ligi, bila shaka hamjapoteza mchezo, hamjaruhusu goli bado. Unadhani ubora huu Simba huweza akaweka historia mpya? Sababu tumeona wananchi leo wameweka historia mpya kwenye ligi bila kupoteza, maana yake ni unbeaten ya kibabe baada ya Azam ambao walikuwa wanashikia rekodi hiyo ikiwa na mechi 38. Vipi?
Ligi bado ndio kwanza imeanza, tukua kila mmoja ana mechi hizo mbili mbili. Ushaelewa? Tunapelekea kila imani kwa msimu Simba amejipanga, viongozi wamejipanga, na maana wamesajili wachezaji wazuri ambao wachezaji bora. Mwaka jana NBC tulikosa, FA tulikosa, Makombe tulikosa. Ina maana msimu huu tu una vitu wamejifunza na kuelewa nini ambacho tutapelekea na nini wana Simba wanahitaji. Wana Simba wanahitaji furaha, wana Simba wanahitaji vikombe, wana Simba hawahitaji unyonge. Ndio maana wewe angalia timu ilivyocheza leo, pasi nyingi, uwezo mwingi mkubwa, ndio tunazidi kwenda mbeleni huko, balaa itakuwa zaidi hapo.
Unaambia nini bana Simba?
Wasina shaka, tuna timu bora, timu nzuri, timu yenye kiwango, timu ambayo mtu yoyote kukutana naye lazima afe.
Okay, tumalize mwanangu hapo. Watu wanasema Akpan tumtoe kwa mkopo, wengine wanasema Kiombo tumtoe kwa mkopo. Unadhani ni wakati sahihi au?
Mimi narudia tena kusema mwalimu atulize akili, sawa eh? Amechukua timu ameenda nayo pre-season, sawa, akafanya pre-season zaidi ya wiki takriban 3 mpaka 4, sawa eh? Anarudi bado anatuambia kwamba mchezaji fulani kiwango chake kiko hivi, fulani kiko hivi. Apunguze pressure, timu nzuri. Waliosajili kikosi cha msimu huu wanajua matakwa ya wana Simba yako wapi. Tumesajili kikosi ambacho cha kwenda kukompiti kimataifa, kikosi ambacho cha kukompiti kwenye ligi. Kwa hiyo kila mchezaji atakupa kitu kwa uwezo wake.
Kocha yeye kwanza ajiamini kama ni kocha, unaelewa? Na pia amwamini kila mchezaji aliyesajiliwa na aliyelipwa mshahara na Simba anastahili kucheza, unaelewa? Huwezi mchezaji anacheza anajitoa kwa hali na mali, jasho linatoka. Baada ya kumpa pongezi na kumwambia kuna vitu fulani umekosea, unamvunja kabisa matumaini yake kwa kumwambia kwamba wewe haupasi kabisa kuchezea hii timu, sijui amekutoa wapi. Yaani maneno, kuna maneno fulani ya ziaka sio mazuri kazini, unaelewa? Kila mtu atimize wajibu wake. Tuna kikosi kizuri sana wana Simba, tuna timu bora sana msimu huu, unaelewa? Mimi naona kocha kama akiendelea hivi naona hatuwezi kula naye Christmas. Atuachie timu yetu kwanza. Tutajua kitu gani cha kufanya sisi kwenye timu yetu. Lakini na uhakika 100% tuna wachezaji wazuri, viongozi wamesajili kimatakwa. Msimu uliopita tulikuwa tuna shida, unaelewa? Msimu huu tuna matatizo kidogo ya namba 9, lakini itakaa sawa. Yule Dejan ni mchezaji mzuri sana, unaelewa? Kwa sababu tu kocha hajampa ule uaminifu, anatokea tokea benchi, lakini hivi taratibu taratibu na hivi leo anapoonyesha kitu, taratibu taratibu ataanza kugeni, ataanza kuwa na wenzia, atacheza mpira mzuri. Tunamtegemea kwamba kama namba 9 na atatugea matokeo bora zaidi.
Kwa sababu wana Simba wote wameona timu yao ilivyo. Timu yao umeona kila siku inavyokwenda kasi inazidi. Leo mpira umepigwa vizuri, watu wamefurahi, minyama minyama ya shawarma. Umeona pasi zinakwenda zinaondoka. Tumekosa magoli mengi sana, lakini light yale magoli mengine tungepata, basi leo Kagera alikuwa anakufa hata 4.
Kipi kimewafanya mkose wakati mna mzungu pale? Kipi kilikuwa kinawafanya mkose?
Kwenye mpira kawaida, unajua yule mzungu angekuwa anaanza dakika 45 za kwanza wakati timu inatafuta goli, Sako hajachoka, Chama hajachoka, basi yule mzungu angeweza kuondoka na mpira. Na hii kila siku nakwambieni, lakini ameingia za mwisho amefunga goli gumu gumu ambayo wachezaji wote wale umewaona waliokosa ni mepesi sana, lakini yeye amefunga. Kwa hiyo ina maana kwenye mzungu karibu watamuelewa. Wao wamuimbe na sisi tunawasaidia kuimba. Ndio maana unasikia uko lete mzungu, wala haina shida. Asidhani sisi tunachukia, tunafurahishwa na mzungu. Mzungu atawafanya mengi. Unamuona hata mpira ulivyotoka, waandishi wa habari wengi wameenda kupiga naye picha.
Kwanza hebu tusimulie, ulijisikiaje baada ya kuona mzungu huyo huyo anaenda kufunga lile goli?
Kujisikia lazima nijisikie vizuri kwa sababu mimi najua mzungu atafunga.
Ile moment ulivyokuwa uwanjani pale yani.
Najua tu. Ujue leo baada ya kushinda goli moja sie tukawa hatujaridhika. Kwa hiyo kwa kuwa hatujaridhika tukasema hapana, lazima tufunge lingine. Kwa hiyo timu ikawa bado inasaka ushindi. Hatujakuwa sie kama wenzetu ambao wakishashinda wanaenda kucheza gombani ya goli golini kwao. Sie tukiwa tunapiga pasi tunakwenda mbele kuwashambulia watu, na hatupigi pasi tukarudi golini kwetu, hapana. Ndio maana umeona mzungu akapata nafasi akafunga, lakini kuna nyingi ambazo zipo na hawa wamshukuru tu mwamuzi, kwa sababu kuna mpira mmoja mtu karusha, mwamuzi kasema offside, lazima nikainua kibendera. Ina maana mambo ya wapi? Mpira haupo hivyo. Hamna mpira unaorushwa ikaonekana offside. Ina maana alitupunguzia kitu pale.
Nyie mmefunga huku na wao kule wameshinda, na Mayele katetema. Unaionaje ligi? Wao wanashinda, nyie mnashinda.
Ukisema wao wameshinda Mayele katetema, lakini huku msemi Moses Phiri kafanyaje? Phiri.